Zipo hadithi nyingi mno kuhusu miti mbalimbali, lakini leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nataka nikupe hadithi ya mti mmojawapo, mti ambao ni shujaa wa nyika. Na mti huu shujaa wa nyika si mti mwingine, mti huo unaitwa mnazi. Najua waujua mnazi, najua waijua nazi, najua unafahamu kuhusu dafu, najua unafahamu kuhusu mbao ya mti wa mnazi. Mnazi si mti tu, bali mnazi ni mti mama wa kuigwa na kila mtu. Hivyo leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nakwambia ndugu yangu, kuwa mnazi, usiwe kama mgomba. Kwa nini nakwambia uwe kama mnazi na nisingependa uwe kama mgomba? Mgomba huchukua takribani miezi 10 tu ili utoe matunda, lakini mnazi huhitaji hadi miaka 10 ili utoe matunda. Na hapa nazungumzia mnazi ule wa asili, nazungumzia ile migomba ya asili. Sizungumzii minazi hii ya leo leo hii ama migomba ya kisasa hii. Nazungumzia mnazi wenyewe dume, mnazi wenyewe ule wa asili kitambo kile. Sasa unapozungumzia minazi yenyewe ile ya zamani na migomba yenyewe ile, kwa ujumla mgomba huchukua takribani miezi 10 ili mgomba utoe matunda. Lakini mnazi wenyewe unahitaji hadi miaka 10 ili utoe matunda. Hapa namaanisha nini? Namaanisha hivi, kila mtu ana muda wake wa mafanikio. Usipime mafanikio yako kwa kutazama mafanikio ya watu wengine. Fikiria kama mnazi ungekaa na kutazama vile ambavyo mgomba unawahi kupata matunda, ingekuwaje? Lakini wenyewe mnazi wala hauna haja ya kuangalia miti mingine inafanyaje. Mnazi wenyewe udili na mambo yake. Lakini tofauti nyingine ya mnazi na mgomba, mgomba ukishazaa matunda na tumekata ndizi, mgomba ukatwa, shughuli yake inakuwa imeishia hapo. Lakini mnazi hata ukishaangua nazi, mnazi ubakia hapo hapo. Mnazi ubakia juu ya ardhi miaka na miaka. Hivyo ndivyo katika uso wa dunia hii kwa mwanadamu. Kuwahi kupata mafanikio sio kudumu kwenye mafanikio. Wengine wapo kama mgomba, huwahi kupata mafanikio, lakini mafanikio hawakai nayo muda mrefu. Mafanikio huondoka na wao pia huondoka. Sasa ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa, jifunze mambo haya kutoka kwa mti wa mnazi. Ndiyo, ukitaka kufanikiwa, basi tafadhali tegea sikio uzuri, ujifunze mambo yafuatayo kutoka kwa mti wa mnazi. Moja, vumilia upepo mkali. Mnazi huvumilia dhoruba, upepo mkali. Licha ya dhoruba, upepo mkali ambao unatishia kuuvunja mnazi, lakini mnazi huvumilia kila upepo unapokuja, upiga. Mwisho wa siku mnazi hubakia ukiwa imara zaidi. Katika maisha yetu ya kawaida, upepo ni kama changamoto za maisha: majaribu, huzuni, upweke, kukataliwa. Huo ni kama upepo katika mnazi. Hivyo unapokataliwa, ukipitia majaribu, huzuni, upweke, ndugu yangu, usiyakimbie hayo, kumbatia upepo huo. Ukipitia magumu, komaa, usikimbie, usilazimishe kufanikiwa haraka. Kabla ya kufanikiwa, ilishe roho yako subra. Subra hapa ni kama vile mizizi kwenye mnazi. Kabla ya kwenda juu zaidi, mnazi hupeleka mizizi yake mbali zaidi chini ya ardhi huko. Kingine, jifunze kutoka kwa mnazi, simama peke yako. Ndiyo, simama peke yako. Mti wa mnazi haupandwi katikati ya msitu mnene. Mnazi hupandwa peke yake. Mnazi hupasua ardhi peke yake. Sasa na wewe ndugu yangu, huko ndiko ambako unapaswa kuwa. Wakati mwingine utaona uko peke yako, hakuna anayekuamini, hakuna anayekusikia. Ndugu yangu, usiumie, songa mbele. Kumbuka hadithi hii ya mnazi. Unaweza ukapitia changamoto, magumu na hakuna msaada. Jifunze kwa mnazi. Mnazi hukua kivyake vyake.
Ukua ukiwa peke yake. Peke yako ndipo panapo kutengeneza kuwa wa kipekee. Kuwa na msimamo hata kama haushangiliwi. Usikimbilie mafanikio ya watu wengine. Pambana kwa sauti yako mwenyewe, pambana kwa nguvu zako mwenyewe, pambana kwa jasho lako mwenyewe. Kingine cha tatu, jifunze kupitia mti wa mnazi, usikate tamaa eti kwa sababu haujaonekana. Ndiyo, usikate tamaa eti kwa sababu haujaonekana, eti kwa sababu watu wanakuchukulia poa. Jifunze kwa mnazi. Mnazi ukianza kuchipua huonekana dhaifu, majani huwa membamba dhaifu, shina jembamba, ni kama vile mmea ambao hauna maana. Lakini ndani ya ardhi mnazi kimya kimya hujenga himaya yake, mizizi hujikita kwenda chini zaidi. Watu wanaweza kukuona leo hii ni mdogo, usiye na thamani, lakini ndani yako jijenge kimya kimya. Na kumbuka, mafanikio hayaanzi kwa kupigiwa makofi. Mafanikio huanza kimya kimya bila watu wengine kujua. Kuwa mtu wa kimya kimya huku ukifanya bidii. Endelea kufanya kazi yako, endelea kujifunza, endelea kusali kumwomba Mwenyezi Mungu, endelea kupambana hata kama hakuna anayekuona. Nne, jifunze kupitia mnazi, zaa matunda ya juu. Mnazi hutoa nazi juu kabisa na si chini. Ndiyo, mnazi baada ya kukua matunda yake, yaani nazi zenyewe, hukaa juu kabisa wala si chini ya ardhi. Huwezi kuifikia nazi kwa urahisi, lazima upande. Maisha ni hivyo. Matunda ya kweli ya mafanikio hayako sehemu ya kawaida, hayapo chini chini tu. Matunda ya kweli ya mafanikio mtu mwingine hawezi kufika. Yaani tafuta matunda ya mafanikio ambayo mtu mwingine hawezi kufika. Akitaka kufika lazima apande juu zaidi. Usitafute mafanikio mepesi ambayo kila mmoja anaweza kuyafikia. Panda juhudi, vumilia maumivu, kisha subiri matunda ya kweli, matunda ambayo yatakaa juu zaidi. Hata kama mtu akitaka aweze kufikia huko aseme, mtafikaje kule? Ulifikaje hapo ulipo? Ukianza kumpa hadithi hadi umefika hapo, yeye mwenyewe mtu aishiwe pozi. Sio tu mafanikio ya buba, mara nyingi hauwezi kukaa juu kule kama vile nazi inavyokaa juu ya mti. Kingine, kupitia mti wa mnazi, toa kila kitu kwa watu wote bila kinyongo. Ndiyo, toa kila kitu kwa watu wote bila kinyongo. Mti wa mnazi hauna kinyongo, hutumiwa kwa kila mtu, kuanzia maji. Hapa nazungumzia maji ya dafu, maji ya nazi, kuanzia nyama, nazungumzia ile nyama yenyewe ya dafu ama ile nyama yenyewe nazi yenyewe kisha komaa. Maganda, nazungumzia hapa lile maganda ya nje ya nazi, watu huyatumia kutengeneza mkaa, kuwashia moto na mengine mengi. Majani yake pia, najua majani ya mnazi yale watu hutumia kusuka makuti, kuwezekea nyumba. Mti wake pia watu hutumia mti wa mnazi kuchana mbao. Kwa hiyo mnazi kwa ujumla hutoa kila sehemu yake bila ubinafsi. Kuwa mtu wa kutoa, kuwa mtu wa msaada, uwe faraja kwa wengine. Sio ukifanikiwa unakuwa mchoyo, unakuwa mnyimi. Toa hekima zako, toa busara zako kwa watu wengine. Usiwe mtu wa kujisifu, kuwa mtu wa kutumika. Fanikiwa kwa ajili ya watu wengine pia. Tumia mafanikio yako kutengeneza daraja kwa wanaokuja, usiwe kikwazo kwa wanaokuja. Mnazi wenyewe hauna fungifungi, kuanzia nazi yenyewe, dafu, maji ya dafu, maji ya nazi, kifuu kile, maganda ya nje ya nazi, maganda yale ya nje ya dafu, majani yake, makuti, mti wenyewe ule, watu chana mbao, kila kitu kilichopo katika mti wa mnazi watu wengine hutumia. Kuwa hivyo kama mnazi. Lakini kingine, jifunze kupitia mnazi. Ukishafanikiwa usikubali kurudi chini. Ukishafanikiwa ukawa top, muombe Mungu bakie huko huko juu. Usikubali Kurudi chini. Mnazi wenyewe ukishaanza kukua kwenda hewani, unakwenda tu hewani, haukati tamaa. Na wewe kuwa kama mnazi, ukishaanza safari ya mafanikio na ukafanikiwa, kamwe usirudi chini. Songa mbele kama mnazi. Pambana kuwa juu zaidi, huko huko juu mawinguni kama mnazi. Kaa huko huko hadi pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kuchukua maisha yako. Usikubali kushindwa. Kama umeanguka, simama. Kama umechelewa, kimbia. Kama umeachwa, songa mbele. Kama umedharauliwa, tumia hiyo dharau kama mbolea ya ukuaji. Muombe Mwenyezi Mungu uwe na moyo kama wa mnazi. Uvumilie miaka 10 ya taabu, shida, mateso na ukame. Vumilia miaka 10 ya upepo na masumbuko, ila siku ukija kupata mafanikio, basi hayo mafanikio udumu nayo kwa muda mrefu. Kwenye mafanikio hapa si lazima na wewe ukae miaka 10, lakini muhimu hapa na kusisitiza kuwa mvumilivu kama vile mnazi. Kila jaribu likija, kila magumu yakija kwako, basi kumbuka hadithi ya mnazi, vumilia. Gharama za maumivu ulizowahi kuzilipa huko nyuma, hakuna yeyote yule anaweza kuzilipa. Ndiyo, ukimhadithia mtu story ya haso zako, maisha yako, pilika pilika zako, huyo mtu akisikia seme, aise, ilikuwa noma. Yeye mwenyewe aone kwamba asingeweza kupita kwenye hizo njia. Hiyo ni ishara tosha kwamba bado unaweza kupitia taabu na ukafanikiwa. Wewe ni mnazi ndugu yangu. Katika kila hatua usikate tamaa. Mafanikio yanahitaji gharama zake. Je, upo tayari kuzilipa hizo gharama? Ndiyo, mafanikio hayaji hivi hivi tu, kuna gharama zake. Je, upo tayari kuzilipa hizo gharama? Taabu, shida, dhiki, mateso, kutengwa, kukataliwa, kudharauliwa na mengine mengi. Fanya kazi kwa bidii, pambana, muombe Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku utakuwa kule juu kama vile mnazi. Usiyumbishwe na mafanikio ya muda mfupi ya baadhi ya watu. Huenda hao ni migomba tu, baada ya muda watapotea. Wewe ni mnazi ndugu yangu, hapo hapo ulipo haujachelewa. Mwenyezi Mungu anaona. Nami leo na kuombea dua njema, hakika utafanikiwa. Baada ya dhiki faraja, kiza kikiwa kinene, jua asubuhi inakaribia. Karibia. Karibia.